Ambalo ni huzuni na limepata nafasi, limepata mlango juu ya mwili huu, limepata nafasi, limepata mlango juu ya afya hii, lolote ambalo ibilisi analitumia kumfedhehesha, kumkosesha furaha, kumkosesha amani, lolote ambalo ibilisi analitumia kumrudisha nyuma, giza la aina yoyote ile kutoka kwenye madhabahu za kuzimu, giza la aina yoyote ile kutoka kwenye madhabahu za giza, ninalibatilisha kwa moto na damu ya Yesu Kristo, ninalibatilisha kwa moto na damu ya Yesu Kristo, ninalibatilisha kwa moto na damu ya Yesu Kristo. Ninaachilia hiyo damu yako Bwana kupita, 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 kupita kwenye kila eneo lenye mashaka, kwenye kila eneo lenye hofu, kwenye kila eneo lisilosogea, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Eneo lolote ambalo limestaki, e Bwana, eneo lolote ambalo adui analitumia kumfunga, kumzuia, ninaachilia damu yako, damu yako, damu yako, damu yako, damu yako Bwana kupita na kuponya, damu yako Bwana kupita na kuokoa. Inawezekana ni ugonjwa, inawezekana ni udhaifu, inawezekana ni mateso, inawezekana e Bwana ni uchumi, inawezekana e Bwana ni mahusiano, inawezekana ni ndoa, inawezekana ni afya. Lolote ambalo limesimama kinyume cha mtoto wako, lolote ambalo limesimama kumzuia, lolote lililosimama kama ukuta kuzuia hatua, kuzuia upenyo, kuzuia asisogee, lolote ambalo limesimama e Bwana, nalibatilisha kwa damu ya Yesu, nalibatilisha kwa damu ya Yesu, nalibatilisha kwa damu ya Yesu, nalibatilisha kwa damu ya Yesu. Huo ukuta uliosimama kwa namna yoyote ile, ninauangusha saa hii, ninauangusha saa hii, ninauangusha saa hii. Endelea kuachilia damu ya Yesu. Mwambie Bwana, lolote lililosimama mbele yangu, lolote lililoachilia giza, lolote lililoachilia giza, lolote lililoachilia giza, iwe giza la kichawi, liwe la kishirikina, liwe la kiganga, giza la aina yote kutoka kwenye madhabahu za adui, ninalibatilisha kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Reposeke rende rebosaka. Maandiko yanasema utathibitika katika haki, utakuwa mbali na kuonewa, mbali na hofu, mbali na mashaka, mbali na wasiwasi, mbali na fedhea, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kila mlango uliofungwa na unatakiwa kuwa wazi mbele yako, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ninaufungua jioni ya leo, ninaufungua jioni ya leo, ninaufungua jioni ya leo. Huo mlango uliozuiwa, huo mlango uliofungwa, huo mlango ulioshikiliwa na madhabahu za adui, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, huo mlango ukafunguke tena, ukafunguke tena, ukafunguke tena, ukafunguke tena. Reposeke rende rebosaka rabakoria, reposeke rende rebosaka repokorianda rabakorianda rabakoria. Huo uchumi ulioshikiliwa, hizo hatua zilizozuiwa, hiyo hali ya kutokusogea, hiyo hali ya kutokustawi, hiyo hali ya kutokukua, hiyo hali ya kutokuongezeka, ikuachie saa hii katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Hao wakina Elima waliopata mlango kwenye maisha yako, katika jina la Yesu waachie maisha yako, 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 waachie maisha yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Reposaka raba korobosaka rende rebo korianda raba koria basai koria bakoria riposeke repo korobosaka rapa korebo sanda raba koria rika ripa koreposaka rando repo korobosaka rapa korobo sanda raba koria. Hiyo nguvu ya Bwana imeachiliwa juu yako mara, imeachiliwa juu yako mara. Huo utukufu wa Bwana, huo utukufu wa Bwana, hilo vazi la utukufu linaachiliwa juu yako tena katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Hilo vazi la heshima, hilo vazi la baraka linarejeshwa juu yako tena katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Baba, wewe ni Mungu mkuu, wewe ni Mungu mwaminifu, wewe ni Mungu unayejibu kwa moto, wewe ni niko ambaye niko, hakuna aliye kama wewe Bwana. Asante kwa sababu ya neema hii ya pekee ambayo Bwana umeiachilia tena katikati yetu. Asante kwa sababu ya uaminifu wako ambao Bwana umeuachilia tena katikati yetu. Asante kwa sababu ya nguvu zako ambazo Bwana umeziachilia tena katikati yetu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Neema yako Bwana yatutosha. Asante kwa sababu ya wema wako katika jioni ya leo. Nasi Bwana tunajinyenyekeza chini ya kiti chako cha rehema. Tunaomba e Bwana utusikie. Na tunapoenda mbele zako kusikia neno lako, Roho Mtakatifu mwalimu mwema, sema nasi tena sawa na jinsi ambavyo imekupendeza kusema nasi katika ibada hii. Ninakusihi kwa jina lako na kwa neno lako ukampe hatua mtoto wako tena jioni ya leo. Katika jina takatifu la Yesu Kristo tumeomba, amen. Mpe Bwana makofi mengi ya shukrani. Haleluya. Naomba uketi kwenye uwepo wa Bwana. Jina la Bwana wetu Yesu libarikiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Ninakusalimu tena katika jina la Yesu. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya siku hii ambayo Bwana ameifanya. Na ninaomba tu nieleze kwamba siku ya kesho tutaidedicate mbele za Bwana. Bwana asifiwe. Siku ya kesho tutaiweka rasmi mbele za Mungu wetu, kwa ni siku ya maombi maalum au ni siku ya maombi rasmi. Kwa hiyo itakuwa ni siku ya Jumatano. Ninakutia moyo kwa ajili ya siku ya kesho. Itakuwa ni siku maalum ya maombi. Bwana asifiwe. Kwa hiyo kama una jambo ambalo unalisukuma mbele za Mungu, una kitu ambacho unatamani kuona Mungu akikifanya, una hatua ambazo unatamani kuona Mungu akikupeleka, siku ya kesho tutaiweka wakfu. Ukisikia ndani ya moyo wako kufunga, utafunga. Maelekezo Mungu atakayokupa kwa ajili ya kitu ambacho Bwana anataka kutusemesha siku ya kesho. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kwa sababu hiyo pia tutakuwa na sadaka maalum. Kwa hiyo nategemea viongozi watatusaidia. Pale mwishoni tutakuwa na sadaka, tutakuwa na bahasha ambazo zitatusaidia kwa ajili ya sadaka maalum ambayo tutaiachilia siku ya kesho, na hiyo sadaka tutaiunganisha na maombi ambayo tutakuwa tunayapeleka mbele za Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumbuka kitu ambacho Mungu ametupa kukifuatilia ni kukabiliana na giza linalozuia mafanikio. Kukabiliana na giza linalozuia mafanikio, au ni ya kimwili, au ni ya kiroho, au ni ya kiuchumi, au ni ya kihuduma. Kwenye eneo lolote ambalo Mungu amekupa, giza la aina yoyote ile ambalo limetengenezwa, ambalo limekusudiwa, ambalo limeumbwa, damu ya Yesu ingilie kati kuponya na kuokoa. Na maombi ya kesho tutayaweka maalum kabisa, tutayadedicate mbele za Bwana kwa ajili ya jambo hilo. Na sasa fungua pamoja nami kile kitabu cha Zaburi ile sura ya 18. Zaburi ile sura ya 18. Zaburi ile sura ya 18 na ule mstari wa 17. Unaposoma kwenye Zaburi 18 17, 18 27, sio 17. Zaburi 18 ule mstari wa 27. Biblia inasema hivi kwenye mstari wa 27. Anasema maana wewe, utawaokoa watu wanaoonewa. Anasema maana wewe utawaokoa watu, maana wewe utawaokoa watu wanaoonewa, na macho ya kiburi utayaadhiri, na macho ya kiburi utayaadhiri. Kwa kuwa wewe unaiwasha taa yangu, kwa kuwa wewe unaiwasha taa yangu. Bwana Mungu wangu aniangazia giza langu. Bwana Mungu wangu aniangazia giza langu. Kuna mambo matatu ambayo nataka uyaone. Cha kwanza, anazungumza habari ya kuokolewa na wale wanaoonea. Anazungumza habari ya kuokolewa na wale wanaoonea. Kuna roho za uonevu ambazo huwa zinafanya kazi, na hizi roho za uonevu huwa zinafanya kazi au kishirikina au kichawi au katika hali ya kawaida kabisa. Huyu mtumishi wa Mungu anasema wewe utaniokoa, lakini anasema na wale wengine wanaoteseka utawaokoa, wale wanaoonea utashughulika nao, kwa kuwa wewe unaiwasha taa yangu. Kwa hiyo kuna watu ambao wanaachilia uonevu, lakini wanazima taa za watu. Sio kila mtu ambaye taa yake imezimika alikuwa anastahili kuzimishiwa taa yake. Na ndio maana unaona maandiko yakisema laana isiyo sababu haimpigi mtu. Kuna wengine taa zao zimezimika kwa sababu ni laana. Na ukiona kuna laana imeachiliwa, maanake hiyo laana ilikuwa na nini? Na sababu. Wengine kuna taa zao zinaonekana zimezimika kwa sababu ni mapigo. Wengine taa zao zimezimika kwa sababu ni adhabu. Kwa sababu ni adhabu. Sauli alipokosea, Mungu alimkataa. Mungu alimkataa. Na Mungu alipomkataa, taa yake ikafanya nini? Ikazimika. Biblia inasema hakuweza tena kuisikia sauti ya nani? Ya Mungu. Hakuweza tena kuisikia sauti ya Mungu. Wala Mungu hakujifunua kwake. Sio kwa ndoto, sio kwa manabii, sio kwa Urimu. Mungu hakujifunua kwake tena. Mungu hakujionyesha kwake tena. Mungu hakujibu tena anachokiomba. Taa yake ikawa imezimika completely. Hana link tena, hana network tena, hana connection tena. Maana moja ya kiashiria kitakachokusaidia kujua kilichozimisha taa yako ni adhabu, ni ghadhabu ya Mungu. Maana yake hautaisikia sauti ya Mungu. Ule uwepo wa Mungu kwako unakuwa tena haupo. Lakini ashukuriwe Bwana Yesu kwamba damu yake ilimwagika pale msalabani, na kwamba kila anayeliitia jina la Bwana, kila anayerudi kwenye msalaba, kila anayetafuta msaada, Bwana Yesu anakutana naye tena. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Na ndio maana tunaona maandiko yakisema nikaribieni mimi nami nitawakaribia ninyi. Hata kama dhambi zenu zijapokuwa nyekundu kama damu, Bwana atazisafisha, zitakuwa nyeupe kama theluji. Kwa kuna watu ambao kilichozimisha taa zao sio mapepo, sio nguvu za giza, sio uchawi, ni Mungu amekasirika. Ni Mungu amekasirika. Kwa hiyo kipengele ni muhimu sana kukifahamu. Nini kinazimisha taa yangu? Mungu alipomkataa Sauli, Samueli alikuwa anaenda mbele za uso wa Mungu analia. Anamwambia, lakini Mungu, lakini si umsikilize tu Sauli, lakini si uache tu ufalme kwenye nyumba yake. Mungu anamwambia Samueli, utamlilia Sauli mpaka lini? Mimi nimemkataa. Nimemkataa. Kwa hiyo sio tu kwamba hakuisikia sauti ya Mungu peke yake, lakini pia kuna vitu vikaanza kutokuwezekana kwenye maisha yake ambavyo mara ya kwanza vilikuwa vinafanya nini? Vinawezekana.
Ghafla unaanza kushangaa kuna vitu haviwezekani, kuna vitu havitokei, kuna vitu haviwi. Kwa nini? Kwa sababu taa imezimika. Wewe toka lini kijana mdogo ambaye hajawahi kuwa vitani hata siku moja anakuja kwenye eneo la vita, nyie ambao mmekuweko vitani siku zote mnashindwa kupigana hiyo vita. Alafu anakuja kijana mmoja anasema mimi nitapambana na Mfilisti huyu. Hajawahi kuwa mwanajeshi, hajawahi kukaa vitani, hajui kutumia vifaa vya vita, hajui kitu chochote cha vita. Lakini anafika anasema mimi nitapambana na Mfilisti huyu. Mimi nitapambana na Mfilisti huyu. Na wewe mfalme mzima, na ni komando wa vita, unaona kabisa huwezi kukabiliana na huyo Mfilisti isipokuwa huyu kijana mchunga kondoo aliyekuja. Hiyo ni ishara kwamba ufalme wako umekwisha. Hiyo ni ishara kwamba taa yako imefanya nini? Imezimika. Kwa hiyo moja ya kitu kitakachokusaidia kujua kabisa taa yangu itakuwa imezimika. Unaanza kufuatilia baadhi ya vitu ambavyo vilikuwa vinawezekana kwako, ghafla haviwezekani tena. Ghafla haviwezekani tena. Nilikuwa naisikia sauti ya Mungu, ghafla siisikii tena. Nimeanza kuelezea kwanza kipengele cha wewe kujua sio kila wakati taa ikizimika ni wachawi, ni waganga, ni upinzani. Tunakwenda sawa? Kuna wakati taa ikizimika, ni mtu amekosana na Mungu wake, ni mtu ametenda dhambi, ni hasira za Mungu, ni ghadhabu ya nani? Ya Mungu. Tunaenda sawa watu wa Mungu? Kuna wakati taa ikizimika ni laana iliyofanya nini? Iliyoachiliwa. Ni laana iliyoachiliwa. Laana maana yake nini? Wanaosoma tafsiri mbalimbali za Kiswahili, soma hata kwenye kamusi, wameandika laana ni kukosa radhi za Mwenyezi Mungu. Ukisoma kwenye Kiswahili, maana yake tafsiri yake ni nini? Kukosa baraka za Mungu. Tafsiri yake nini? Kukosa upendeleo wa Mungu, kukosa favor ya Mungu. Siku ambayo Kaini alimuua Abel ndiyo siku ambayo taa yake ilifanya nini? Ilizimika. Ndio siku ambayo taa yake ilizimika. Kila kitu chake kikaanza kuwa kigumu. Na Mungu wakati anazungumza naye alimwambia hivi. Alimwambia kwenye ule mstari wa 10 wa sura ya 4 ya kitabu cha Mwanzo, Mwanzo 4:10, akasema, umefanya nini? Sauti ya damu ya ndugu yako inanilia kutoka katika ardhi. Basi sasa umelaaniwa wewe katika ardhi. Basi sasa umelaaniwa wewe katika nini? Katika ardhi. Iliyofumbua kinywa chake ipokee damu ya ndugu yako kwa mkono wako. Utakapoilima ardhi haitakupa mazao yake. Utakuwa mtoro, mtu asiye na kikao duniani. Utakuwa mtoro, mtu asiye na kikao wapi? Maana yake nini? Maana yake utakuwa ni mtu wa kuhangaika, mtu asiye na kikao duniani. Kaini akamwambia Bwana, adhabu yangu imenikulia kubwa, haichukuliki. Tazama, umenifukuza leo katika uso wa ardhi, nitasitilika mbali na uso wako, nami nitakuwa mtoro na mtu asiye na kikao duniani. Hata itakuwa kila anionaye ataniua. Hata itakuwa kila anionaye atafanya nini? Ataniua. Kwa hiyo huyu ndugu taa yake haiwaki, ni giza. Umeshawahi kuona mtu kila mtu anamchukia? Halo. Na huyu mtu kama hana ufahamu, anaweza akafikiri sababu ya kuchukiwa na kila mtu, anaweza akafikiri labda ni kwa sababu watu wanamuonea, au ni kwa sababu Watu hawataki mafanikio yake. Kumbe yeye na Mungu wamefanya nini? Wamekorofisha. Kumbe yeye na Mungu wamekorofisha. Na ndio maana sio kila anayekwambia pokea baraka, pokea mafanikio na kurudishia kibali, unasema tu amen amen na hautafakari kwa hivi ninapokeaje na nimemwaga damu ya mtu? Ninapokeaje na kuna namna mimi na Mungu hatuko sawa? Wanaokuchukia na wavika aibu, unasema amen, akati wewe ndio umetoka kusababisha ndoa ya mtu ikafanya nini? Ikavunjika. Hello. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Yesu libarikiwe sana. Wewe ndio umetoka kusababisha mtoto wa mtu mwingine hakuolewa. Wewe ndio umetoka kusababisha biashara ya mtu mwingine ikafungwa. Alafu kuna mahali umekwenda ukakutana na mtumishi kama mimi, anakuambia pokea hiyo baraka, pokea hiyo nguvu. Unasema amen, amen. Nataka nikuhakikishie haiji. Hata kama umesema amen, haiji. Kwa nini? Kwa sababu lazima kujua nini kinachozuia taa yangu, nini kinachofunga milango yangu, nini kinachofunga milango yangu. Na mara nyingi tunapohubiri, mara nyingi tunapofundisha, huwa hatuambii watu mambo yote yanayoweza kufanya nini? Kutokea. Huwa hatuambii mara kwa mara mambo yote yanayoweza yakasababisha. Kumbuka hapa tunazungumzia taa inayotakiwa kuwaka. Kila mtu ambaye Mungu amemleta duniani alimpa taa. Ile taa inatakiwa kuwaka muda wote. Ile taa inatakiwa kuwaka muda wote. Ndugu yetu Kaini alimkosea Mungu. Alimkosea Mungu kwa kumwaga damu ya ndugu yake. Na Mungu alipokasirika alimwambia wazi kabisa, wewe utakuwa mtoro, mtu asiye na kikao. Kwanza alimwambia umelaaniwa. Manake huna baraka zangu. Manake sintakufadhili. Manake hutaona upendeleo wangu. Manake hutaona nikikuinua. Manake hutaona msaada wangu. Ndio maana ya alipomwambia umelaaniwa wewe, umelaaniwa wewe. Manake usitegemee msaada wangu, usitegemee nguvu zangu, usitegemee kuona nikikutetea, usitegemee kuona nikikusaidia. Alafu sio tu kwamba umelaaniwa, umelaaniwa na mimi na umelaaniwa na ardhi pia. Kwa hiyo kuna vitu vyako vitakuwa vigumu, sio tu vigumu huku kwangu, vitakuwa vigumu na huko kwenye ardhi. Na ndio maana Mungu alimwambia umelaaniwa wewe katika nini? Katika ardhi. Kwa alimwambia umelaaniwa wewe katika ardhi. Umelaaniwa wewe katika ardhi. Kwa nini? Ilifungua kinywa, ikapokea damu isiyo na hatia, ikapokea damu ya ndugu yako, ikapokea damu ya ndugu yako kwa mkono wako. Kwa hiyo utakapoilima ardhi haitakupa. Maana yake usitegemee kuona ushirikiano. Kwa nini? Kwa sababu popote utakapoenda hawataona nuru yako, wataona nini? Giza. Bwana asifiwe. Jina la Yesu libarikiwe sana. Kwa hiyo kwa sababu umekorofisha na Mungu, popote utakapoenda hawataona nuru, wataona nini? Wataona giza. Kwa hiyo alimweleza akamwambia, utakapoilima haitakupa mazao yake, utakuwa mtoro, mtu asiye mkao duniani. Kwa hiyo watu watakuchukia, watu watakukataa, watu hawatakupa mkono wa shirika, watu hawatakuwa karibu na wewe. Siku moja nilikuwa ninafundisha kwenye mkoa fulani. Alafu akaja mama mmoja akanieleza changamoto anazozipitia, na nikatamani kuomba kwa ajili ya changamoto anazofanya nini, anazozipitia. Nikamwambia yule mama, naomba mkono wako. Akanipa mkono. Kitendo cha kuushika ule mkono wake hivi, Roho Mtakatifu akanionyesha mkono mzima una damu. Mkono mzima una damu. Nikashtuka. Nikaachilia ule mkono. Nikajiuliza ni kitu gani? Nikajaribu kuushika tena. Maana nataka niombe kwa kumshika mkono. Kakuta tena ule mkono una damu. Lakini sielewi maana yake. Ikabidi nimuulize swali. Nikamwambia mama, mbona ninaona mkono wako una damu? Mbona mkono wako una damu? Akaniambia mtumishi, damu? Akasema ndiyo. Na ninazuiwa huku ndani nisiombe mpaka tujue hiyo damu imetoka wapi, imesababishwa na kitu gani. Maana vitu alivyonieleza ni kwamba kuna giza limetanda kwenye maisha yake, vitu havisogei, vitu haviendi, vitu havitokei. Kwa hiyo nikamwambia tufuatilie hii kitu, hii kitu ni serious. Akaniambia mimi mtumishi, kwa kweli mimi mambo ya damu wapi na wapi? Mimi na damu wapi na wapi? Kwa hiyo likawa jambo gumu kwangu. Kwa hiyo ikabidi sasa nianze kupambana na Roho Mtakatifu. Sasa Roho Mtakatifu, hizi damu unazonionyesha ni za nini? Unamuuliza yule mama, kwani umeshawahi kumwaga damu ya mtu? Umeshawahi kujihusisha kuua mtu? Umeshawahi kujihusisha? Hapana, hivyo vitu mimi hapana kabisa. Hapana kabisa. Nikasema sawa, lakini naanza kupambana kwenye ulimwengu wa roho. Hii damu ni ya nini? Kwa hapo hapo haraka haraka ninafuatilia. Network zangu zote zina search rohoni. Kwa nini Mungu nionyeshe damu? Na Roho Mtakatifu anawasiliana na mimi, ananiambia hiyo damu ndio inayosababisha giza kwenye maisha yake. Ndio inasababisha hasogei. Roho Mtakatifu akanipa akili nyingine. Akaniambia muulize anafanya kazi gani. Nikamuuliza, mama unafanya kazi gani? Akaniambia mimi ni nurse. Nikamwambia okay, sawa. Pale pale Roho Mtakatifu akaniambia umeuona mlango huo? Nikasema nimeuona. Ni tunazungumza hivi lakini na mimi nazungumza na Roho Mtakatifu. Nikamwambia mama, hakuna binti yoyote umewahi kumsaidia kutoa mimba kwa sababu zozote zile? Akasema, sasa hiyo ni kazi yetu. Akasema sasa hiyo ni kazi yetu. Nikasema ni kazi yenu, si ndio? Akasema kabisa. Tena mtoto, tena umenikumbusha. Sasa tena umenikumbusha. Yule mtoto bwana akaanza kunisimulia. Akaanza kunisimulia. Kwa hiyo alikuwa na sababu kabisa za msingi za kumsaidia kutoa hiyo mimba. Na akaniambia sikumsaidia mmoja, niliwasaidia wengi tu. Kwa sababu wakati mwingine alikuwa ni maelekezo ya daktari. Kwa sababu wanaenda kwa daktari, wakishamalizana na daktari, daktari anapiga simu. Anasema, halo, halo, hebu naomba umsaidie huyo binti kama ulivyomsaidia yule mwingine. Umesikia sentensi? Msaidie. Lakini anasaidiwa kufanya nini? Anasaidiwa kuua. Msaidie kama ulivyomsaidia na mwingine. Kwa hiyo nesi anajua kabisa ni maelekezo haya yametoka kwa daktari. Baadaye wanajua wenyewe watakavyoonana na kugawana mapato ambayo yalienda kwa daktari. Kama atapewa share kidogo atapewa, lakini wanaenda kwa daktari, wanaongea na daktari. Kwa hiyo kuna damu ambayo ina uhalali wa kufunga milango ya huyu mama, na yeye hana habari. Nini nilichokuwa nataka nikusaidie kuona? Nilichokuwa nataka nikusaidie kuona, kuna wakati unakuta kuna giza fulani kwenye maisha yako na haukumbuki hilo giza limetoa wapi uhalali. Unakuta tu kuna eneo hauvuki, kuna eneo hauvuki, kuna eneo hauvuki. Ukiona kuna eneo unakwama mara kwa mara, kuna eneo unakwama mara kwa mara, rudi kwa Mungu na Yeremia 33 mstari wa 3. Niite nami nitakuitikia, nitakuonyesha mambo makubwa magumu usio Ya jua, na mengine yamefichwa machoni pako. Na mengine yamefichwa machoni pako. Haijalishi ulipofanya ulikuwa na amani, maadamu ni jambo linalompa ibilisi uhalali wa kuachilia giza kwenye maisha yako, maadamu ni jambo linalompa ibilisi uhalali wa kuyafunga maisha yako, nataka nikuhakikishie hilo giza litaendelea kutawala, hilo giza litaendelea kumiliki. Kwa hiyo nini nilichokuwa nataka nikufafanulie? Sio kila giza linaloachiliwa kwenye maisha ya mtu ni huyu mtu ameonewa na madhabahu za giza, ni huyu mtu ameonewa na maadui, ni huyu mtu ameonewa na watu wabaya. Kuna wakati lazima we mwenyewe ujifunze kwenda mbele za uso wa Mungu na kumwambia Mungu kama kuna sababu yoyote, kama kuna mlango wote, kwa sababu lazima ujiulize swali, kwa nini sivuki hapa? Na ndio maana sio kila wakati, ndio maana nikakwambia Mkristo aliyekuwa sio kila wakati ataambiwa tu receive, anasema I receive. Alafu anashangaa amereceive kule kanisani, lakini kwenye maisha yake havitokei. Sio kila wakati ataambiwa pokea, atasema napokea, alafu anaenda nyumbani anakuta vitu viko vile vile. Sasa hivi pale nilipokea nini? Tutakwambia ulipokea kwa imani. Lakini mbona havitokei sasa? Kwa kuna wakati kuwa ni kwenda wewe mwenyewe kung'ang'ana na nani? Na Mungu. Ili giza linasababishwa na kitu gani? Ili giza linasababishwa na kitu gani? Ni giza la aina gani ambalo aliishi? Maana maandiko yanasema wazi kabisa. Tuliona Mungu akitusemesha kwamba nitageuza giza kuwa nuru mbele yako. Nitageuza giza kuwa nuru mbele yako. Giza haliwezi kudumu kwa muda mrefu mahali popote panapokuwa na nini? Na nuru. Nuru inapoingia mahali, giza haliwezi kustahimili. Kama kuna kitu hakiwezagi kushindana ni giza. Nuru ikishaachiliwa tu, giza huwa inafanya nini? Inatawanyika. Popote nuru inapoachiliwa, giza inatawanyika. Na ndio maana unaona anazungumza kwenye ile Yohana. Ndio maana unaona anazungumza kwenye ile Yohana ile sura ya kwanza, anaposema Yohana ile sura ya kwanza kabisa, anasema ule mstari wa 4, anasema ndani yake ndimo ulimokuwa uzima, nao ule uzima ulikuwa nuru ya watu, nayo nuru yang'aa gizani, wala giza halikuiweza. Hebu sema giza halikuiweza. Sema giza halikuiweza. Giza halikuiweza nini? Nuru. Popote nuru inapoachiliwa, popote nguvu za Mungu zinapoachiliwa, popote upenyo wa kimungu unapoachiliwa, giza huwa haiwezi kustahimili. Ukitaka kujua giza haliwezi kushindana na nuru, haijalishi giza ni kubwa kiasi gani, wewe acha tochi. Bwana asifiwe. Giza huwa linafanya nini? Linatawanyika. Yaani giza wakati wote linapisha mwanga. Sasa nini ninachokusemesha? Ukiona hilo giza haliondoki, ukiona hilo giza haliondoki, giza haliondoki kwenye hiyo familia. Unajaribu hiki, unajaribu na hiki, unajaribu na hiki, giza haliondoki. Unajaribu mtumishi huyu, unajaribu na mtumishi huyu, giza haliondoki. Maanake kuna uhalali fulani adui anao. Na shetani akishakuwa na uhalali haogopi chochote. Halo, Bwana Yesu asifiwe. Jina la Yesu libarikiwe sana. Akishakuwa na uhalali haogopi chochote. Si anao uhalali, ana mahali pa kushikilia, ana sababu ya kukushtaki, ana sababu ya kukufanyia ubaya. Sababu anayo, sababu anayo. Kwa hiyo unashangaa unaenda maeneo ambayo watu wanafunguliwa, wewe ufunguliwi. Unaenda maeneo ambayo watu wanapokea, wewe upokei. Unajaribisha kufanya na CDs, hakuna kitu kinaendelea. Rudi Bwana tena. Anza kumuuliza Mungu wako maswali. Kwa nini hili giza kwangu haliondoki? Kwa nini giza kwenye hii huduma haliondoki? Kwa nini hatuvuki hapa? Kwa nini hili giza kwenye hii familia haliondoki? Kwa nini hatuvuki hapa? Kwa nini hili giza kwenye hii ndoa haliondoki? Kwa nini hatuvuki hapa? Hayo ni maswali unahitaji kumuuliza Mungu. Ni maswali unahitaji kumuuliza Mungu. Kwa nini hili giza kwenye hii biashara halifanye nini? Kwa nini tunastaki hapa hapa kila siku? Kwa nini tunastaki hapa hapa kila siku? Ni kitu gani kinachosababisha? Kwa nini hili giza kwenye hii afya haliondoki? Kwa nini sivuki? Kwa nini hili giza kwenye hii kazi haliondoki? Unapoanza kung'ang'ana na Mungu, unapoanza kung'ang'ana na Mungu, Mungu atakupa sababu. Na ndio maana sio kila wakati, ndio maana sio kila wakati Mungu huwa anajibu ulivyoomba. Kuna wakati Mungu anakupa sababu. Bwana Yesu asifiwe. Kama Mungu anatoa sababu, kwa nini Mungu akuponya moja kwa moja? Kwa sababu kitu gani Mungu anachokitafuta? Anatafuta ule uhalali ambao umeenda kusababisha. Bwana asifiwe. Kwa nikupe mfano utakusaidia. Watu wengi tukiumwa na kichwa huwa tunafanya nini? Unakimbilia Panadol. Bwana asifiwe. Naomba nikuulize swali la pili. Kazi ya Panadol ni nini? Ni kuponya au kutuliza? Wewe malengo yako yalikuwa ni nini? Lakini umefanya nini? Ndivyo inavyokuwa kwenye ulimwengu hivyo hivyo. Ndivyo inavyokuwa kwenye ulimwengu wa roho hivyo hivyo. Kwa hiyo mtu yeye lengo lake ni kuponya. Lengo lake ni kuponya. Lakini anajikuta anatafuta namna ya kutuliza. Anatafuta namna ya kutuliza. Unisikilize mtoto wa Mungu. Kichwa kimekuuma, tafuta sababu. Alo. Nini kimesababisha? Kama unataka kwenda safari ndefu na kama unataka kuwa salama muda mrefu, kwa sababu kitu kilichotulizwa hakijaondolewa. Kitu kilichotulizwa hakijaondolewa. Kwa hiyo tafuta kujua nini kimesababisha. Au sijalala usingizi wa kutosha, au sinywi maji ya kutosha, au kuna kazi nimefanya imetikisa mwili wangu. Tafuta kujua sababu iliyonipelekea nikakutana na hii hali. Sababu iliyonipelekea nikakutana na hii hali. Na ndio maana kuna wakati tukienda mbele za uso wa Mungu, Mungu huwa haponyi wewe unavyotaka. Mungu akiwa anakupenda na anataka kutembea na wewe safari ndefu, nini Mungu atakachojifanya? Mungu atakuja kwako, atakupa sababu kwa nini kuna giza kwenye maisha yako, ili wewe sasa uchukue. Sio kwamba yeye alikuwa hawezi kukuponya moja kwa moja. Kwa nini anakupa sababu? Anakupa sababu kwa sababu anataka uponyaji wako uwe wa kudumu. Usinyanyaswe tena, usishikiliwe tena, usizuiwe tena. Na mimi nakuombea neema ya kukutana na uponyaji wa kudumu katika jina la Yesu. Uponyaji wowote unaopata, solution yoyote unayoipata iwe ya kudumu. Na usiwe unatuliza na Panadol. Usiwe unatuliza na Panadol. Na ndio maana kuna watu ambao tunawaambia pokea kwa jina la Yesu, pokea. Hizo ni Panadol. Hizo ni Panadol za kiroho. Halo. Unasema yani nilipotoka pale nilijisikia niko mwepesi. Lakini sababu ya matatizo haijafanya nini? Haijaondoka. Sababu ya matatizo haijaisha. Sababu ya giza haijaisha. Sababu ya giza haijaisha. Kuna upako ukiachiliwa, kuna upako ukiachiliwa. Kama kulikuwa kuna uzito kwenye mwili wa mtu, ule uzito huo unafanya nini? Unaondoka saa hiyo. Lakini haina maana tatizo limefanya nini? Limeisha. Haina maana tatizo limeisha. Na kama tukikupa na nafasi ya kutoa ushuhuda hapo, ni rahisi kusema nimeponywa. Lakini Ukitoka pale nje, Ibilisi anasema lakini mimi na wewe mahusiano yetu hayajaisha. Lakini mashtaka yetu hayajaisha. Ninakufundisha kitu cha namna hii kwa sababu nataka Mungu akupe neema ya kujifunza kufuatilia vitu kwa undani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo nikupe mfano wa pili utakusaidia. Wote tunamfahamu mtumishi wa Mungu, tunamfahamu mtumishi wa Mungu anaitwa Daudi. Daudi alikuwa ni mwenye haki mbele za Mungu. Daudi alikuwa anampenda Mungu. Daudi alikuwa na mahusiano na Mungu. Alipopata nafasi ya kuwa mfalme kule Israeli, amekalia kiti cha kifalme. Biblia inasema kukawa na giza miaka mitatu. Giza lipi ninaloliongelea? Mvua haikunyesha kwa miaka mitatu. Kwa miaka yote mitatu hakuna mafanikio. Miaka yote mitatu sauti ya Mungu haiongei, imenyamaza. Kwa kilikuwa sio kipindi chepesi kwa Daudi. Hakuna mfalme anayeweza akastahimili miaka mitatu hakuna mvua. Au wananchi wanaishije? Si kila mahali kutakuwa ni malalamiko. Kila mtu atasema serikali ina mkosi, serikali ina balaa. Kwanzia ameingia hatumuelewi, kwanzia ameingia vitu havitokei, kwanzia ameingia vitu havifanikiwi, kwanzia ameingia. Kwa hiyo inakuwa ni serikali ya nini? Ya malalamiko. Na ndivyo ilivyokuwa serikali ya nani? Ya Daudi. Hakikuwa kitu chepesi. Mwaka wa kwanza giza, hakuna sauti ya Mungu, hakuna mvua na Mungu amenyamaza. Mwaka wa pili hakuna mvua na Mungu amenyamaza. Mwaka wa tatu hakuna mvua na Mungu amenyamaza. Hatumuongelei mpagani. Kumbuka hiyo. Bwana asifiwe. Nimesema hivi, hatumuongelei mpagani hapa. Hatumuongelei mtu asiyemjua Mungu hapa. Tunamuongelea Daudi mpakwa mafuta. Tunamuongelea Daudi mpakwa mafuta. Kuna giza limetanda. Kuna giza limetanda. Biblia inasema hivi, Daudi alipoona miaka yote mitatu hakuna kinachotokea, maandiko yanachotusemesha yanatusemesha kwamba akaamua kuutafuta uso wa nani? Wa Mungu. Unisikilize, sio kwamba Daudi alikuwa haombi. Usije ukafikiri alikuwa haombi. Ila aliamua kuutafuta uso wa Mungu specific kwa ajili ya hali iliyokuwa inafanya nini? Inaendelea. Inawezekana mambo yake mengine yalikuwa yanaenda, lakini kwenye swala la mvua, kwenye swala la watu kulima na kuvuna, kumegoma, kumestaka. Na ndio maana kama unakumbuka siku ya kwanza nilikueleza nikakwambia kuna mtu unakuta eneo fulani linaenda sawa, lakini kuna eneo ni giza limetanda. Kitu fulani kinaonekana kama kiko sawa, lakini kuna mahali amestack. Umeshawahi kuona mtu ana furaha na amani, maisha yanaendelea, siku muulize kuhusiana tu na ishu ya mtoto wake. Hivi mtoto wako yule yukogo wapi? Anaanza kulia. Kwingine kote kuko sawa. Lakini kwenye hilo eneo kuna giza limetanda, kuna uchungu umekaa. Kuna mtu mwingine kila kitu mkijaribu kukifanya kiko sawa, msije mkaja kuzungumzia habari za mume wake. Siku utakayozungumza tu habari ya mume wake ndiyo siku ambayo siku inaharibika. Umesha kusikia mtu mnaongelea kitu fulani sasa, usije ukaniharibia siku. Bwana asifiwe. Kwa stori zingine zote haziharibu siku. Kuna stori mkiongea siku inafanya nini? Inaharibika. Unaelewa maana yake? Kwenye hilo eneo sio tu kwamba kuna giza peke yake, lakini pia kuna uchungu. Kwa huku kwingine unaona yuko sawa, anafanya biashara, labda ana cheo ofisini, anayo hela, lakini kuna eneo giza limefanya nini?
Limetanda. Kuna eneo giza limetanda. Kuna mahali hutakiwi kugusa. Kuna mahali hutakiwi kugusa. Inawezekana hata kwa Daudi. Inawezekana kuna mambo mengine yalikuwa yanafanya nini? Yanaenda. Lakini unapokuja kwenye suala la mvua, hapo hata yeye haelewi. Hapo hata yeye haelewi. Haelewi tatizo liko wapi. Haelewi tatizo liko wapi. Daudi, maandiko yanasema akaamua kuutafuta uso wa nani? Uso wa Mungu. Kwa hiyo hakuutafuta uso wa Mungu kwa ajili ya kila kitu. Hakuutafuta uso wa Mungu kwa ajili ya kila kitu. Aliutafuta uso wa Mungu kwa ajili ya tatizo ambalo haliishi. Kwa ajili ya tatizo ambalo haliishi. Kwa ajili ya tatizo linalomkosesha raha. Kwa ajili ya tatizo linalomkosesha amani. Huku kwingine baba ninaendelea, lakini hapa sitoboi, hapa sivuki, hapa siendi hatua. Naenda kafuatilia. Alipoenda very specific na ile tatizo kwenye madhabahu ya mbinguni, Mungu akajifunua kwake. Akamwambia, mwanangu, giza lililotanda kwenye hili eneo ni kwa sababu ya Sauli mtangulizi wako. Giza lililotanda kwenye hili eneo ni kwa sababu ya Sauli mtangulizi wako, wala wewe hata hayakuhusu. Kwa mateso yote ninayopitia ni aliyenitangulia, ndiyo. Kwa giza lote linaloendelea ni yule aliyekuwa anatumia hiyo ofisi mara ya kwanza, ndiyo. Kwa hiyo mzee, kama nisingejua hii issue, na maana ningeteseka miaka yote ambayo ningekaa hapa kabisa kabisa. Kwa nini? Kwa sababu ibilisi anao uhalali. Kwa sababu ibilisi anao uhalali. Kwa Mungu anaanza kumsemesha Daudi, anamwambia sikiliza, huyu mtangulizi wako aliyekalia hiki kiti kabla hujakalia wewe, huyo Sauli aliyeondoka kwenye hiki kiti alimwaga damu za watu ambazo hazina hatia, na zile damu hazikunyamazishwa, zinapiga kelele hata leo, zinapiga kelele hata leo. Na mimi ni Mungu wa haki, najua wewe ni mtoto wangu, lakini nitakapofungua milango na zile damu bado zinapiga kelele, nitaonekana mimi sio Mungu wa haki. Sasa ninafanyaje Bwana? Ninahitaji taa, ninahitaji mwanga, ninahitaji upenyo, ninahitaji kuvuka. Ninafanyaje Mungu wangu? Mungu anamwambia sikiliza, kawatafute hawa watu ambao damu za ndugu zao zilifanya nini? Zilimwagika. Hawa watu wana uchungu kwenye mioyo yao. Hawa watu mioyo yao imejaa huzuni. Hawa watu mioyo yao inabubujika damu. Watafute hawa watu, tengeneza nao, lolote watakalokuambia fanya. Na mimi nitakapoona hayo mashtaka yamekatika, nitarudisha mvua. Sasa angalia, Daudi alipoenda kuomba mbele za uso wa Mungu, unajua alikuwa anaomba nini? Mungu rudisha nini? Mvua. Mungu leta mvua. Kwa nini mvua hainyeshi? Kwa nini mvua hainyeshi? Mungu rudishe mvua. Kwa nini mvua hainyeshi? Okay. Maombi ya majibu ya maombi yake yalitakiwa kwa nini? Mvua ingefanya nini? Lakini kwa Mungu haiko hivyo. Sio kila wakati unapoomba Mungu anakupa ulivyoomba. Mungu angeweza kunyesha mvua. Unisikilize hapa, itakusaidia. Angeweza kunyesha mvua, sio kwamba angeshindwa. Angeweza kunyesha mvua, lakini yale mashtaka yangekuwa hayajafanya nini? Hayajaisha. Yale mashtaka yangekuwa hayajaondoka. Kwa mvua ingeweza kunyesha kabisa. Mwanangu unasemaje? Miaka mitatu hamjanyeshewa jamani. Okay. Kweli mmepata shida sana. Angeweza kufungua milango. Mvua ikanyesha ikanyesha. Alafu mvua inapoendelea kunyesha, yale mashtaka yanarudi tena mbele za nani? Mbele za Mungu. Mungu wewe ni Mungu wa haki. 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 Alafu ghafla mvua inakata tena. Mnakaa tena miezi 6, hakuna kitu. Mnaenda tena mnaomba tena. Mnasema, hivi mmekaa miezi 6 eh?
Inanyesha tena. Ikinyesha tena, yale mashtaka yanarudi tena mbele za Mungu. Mungu, Mungu wewe ni Mungu wa haki. Kuna wakati ukimuomba Mungu, Mungu huwa hafanyi wewe ulivyotaka. Kuna wakati Mungu anakusaidia kujua uhalali wa adui uko wapi. Kwa Daudi hakupewa mvua. Daudi aliambiwa sababu. Kwa akaambiwa Daudi, sikiliza, kashughulike na hawa watu, kashughulikie haya mashtaka, kafute haya mashtaka. Kwa wale tunaofuatilia maandiko tunajua Daudi alienda akawatafuta wale wa Gibeoni, akazungumza nao, akawaambia nimesikia kwa Bwana mnayo malalamiko. Bwana asifiwe. Ndio maana kuna wakati ukimuomba Mungu, unamuomba Mungu. Wale wanaopataga nafasi ya kuomba au wanaamka saa 9 usiku kuomba, au wakati mwingine unaamka hata saa 8 kuomba. Kuna wakati unaomba, ukimaliza yale maombi ukilala, Mungu anakuletea mtu anakulalamikia, au ni ofisini, au ni mtoto wako. Unashangaa anakulaumu kweli. Yaani mama bana ana upendeleo sana, anampendelea sana fulani. Unaletewa tu kwenye ndoto. Mtoto wako hakukwambia, lakini ni kitu kiko wapi? Kwenye moyo wake. Ukishtuka kwenye ile ndoto unasema hivi ni kweli eh? Hivi ni kweli huyu mtoto sikuwa nimemnunulia na yeye? Hivi ni kweli sikuwa nimemnunulia na yeye? Kwa hiyo hayo malalamiko ya mtoto yalienda kwenye madhabahu ya wapi? Ya mbinguni. Yalienda kwenye madhabahu ya mbinguni. Na kwa sababu wewe una mahusiano na Mungu, Mungu anayarudisha hayo malalamiko kwenye moyo wako. Kwa unaota ndoto. Wakati fulani nimelala usiku nikaletewa ndoto. Ndugu yangu mmoja ananilalamikia. Anasema siwasiliani naye na wala simtumii hela. Nikashangaa sana. Na ni ndugu yangu wa karibu of course. Niliposhtuka kwenye ndoto nikasema Mungu maana yake nini? Mungu akaniambia hivi, wasiliana naye. Wasiliana naye. Hakikisha unafanya hicho kitu anachokifanya nini? Anachokilalamikia. Kwa nikaamka asubuhi, nikatafuta hela nikaweka kwenye simu, nikamtumia. Alafu nilipomtumia nikatafuta nafasi nikampigia. Alifurahi kweli. Alifurahi kweli. Akaniambia yani hujui tu mimi nilivyokuwa nimekukumbuka. Mimi leo nasema hukunikumbuka tu, ulikuwa unanilalamikia pia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa yale malalamiko yakaenda kule headquarter. Yalipofika headquarter yakarudishwa. Fanyia kazi hiki kitu, fanyia kazi hiki kitu. Okay, swali ninalokuuliza, kwa nini Mungu alirudisha kwangu? Kwa sababu huwezi jua yale malalamiko yangekuwa na uhalali wa aina gani wa kuzuia kitu changu. Bwana asifiwe. Jina la Yesu libarikiwe sana. Ni kitu cha muhimu sana kukielewa. Kwa hiyo nilichokuwa na kufafanulia jioni ya leo ni kitu gani? Nilichokuwa na kufafanulia ni hiki. Kuna wakati kuna giza linakuweko mahali. Kuna wakati kuna giza linakuweko kwenye maisha ya mtu. Sio kwamba huyu mtu kaonewa, sio kwamba huyu mtu kuna watu wanamuonea wivu, sio kwamba huyu mtu kuna watu tu wameamua kumloga. Hapana, kuna wakati kuna giza linakuweko kwenye maisha ya mtu kwa sababu linao uhalali wa kukaa hapa. Linao uhalali wa kukaa hapa. Kwa unachokihitaji ni nini? Unachokihitaji ni kwenda mbele za uso wa Mungu kwa toba. Unachohitaji ni nini? Unachohitaji ni Mungu kukufungua macho ya rohoni. Mungu akuonyeshe nini kinachosababisha hilo giza alifanye nini? Haliondoki. Nini kinachosababisha hilo giza haliondoki? Kwa mwenzetu Daudi, kilichokuwa kinasababisha lile giza haliondoki ilikuwa ni kitu gani? Kwa mwenzetu Daudi kilichokuwa kinasababisha lile giza haliondoki ni damu iliyokuwa imemwagwa haina hatia. Wewe fikiria mtu kamwaga damu haina hatia na bado alikuwa anaongoza. Na mpaka akamaliza uongozi wake. Lakini kuna damu ameimwaga haina hatia. Mpaka anaondoka kwenye uongozi anakabidhi na mtu mwingine. Kuna damu ilimwagwa haina hatia. Na ile damu haijawahi kunyamaza, inapigaga tu kelele. Ulipofika muda wa mtu mwingine kuingia madarakani, ile damu inaendelea kupiga kelele. Mungu akasema it's okay. Wacha niisikilize hii damu. Maana inaendelea kunipigia kelele. Si Kaini si aliambiwa damu ya ndugu yako inalilia katika nini? Katika ardhi. Damu ya ndugu yako inalilia. Kwa kuna sauti zinaendaga mbele za uso wa Mungu zinamsumbua Mungu.
Lakini zile sauti zinamsumbua Mungu kwa ajili ya nani? Kwa ajili ya mtu fulani, ni mtu mwema tu. Bwana asifiwe. Jina la Yesu libarikiwe sana. Kwa hiyo sio kila mtu ambaye kuna mashtaka yake mbele za Mungu ni mtu mbaya. Kuna mtu mwingine ni mtu mwema kabisa, kuna mtu mwingine ni Mkristo safi kabisa, lakini hajajuaga kuna hicho kitu kinafanya nini, kinaendelea. Hajajuaga kuna hicho kitu kinaendelea. Hajajuaga kuna huo mlango umefungwa. Hajajuaga kuna mashtaka. Na ndio maana maandiko yanatuonyesha wazi kabisa kwamba kuna wakati ukiita mbele za Mungu, Mungu anasema nikikuitikia, nikikuitikia, sio tu kwamba nitakupa moja kwa moja kitu unachotaka, lakini pia nitakuonyesha nini kinachosababisha hilo giza haliondoki kwenye maisha yako. Lakini pia nitakuonyesha nini kinachosababisha hauendi hatua unayotakiwa kwenda. Lakini pia nitakuonyesha nini ambacho kinasababisha haukui, nini kinachosababisha haustawi, nini kinachosababisha kwenye hilo eneo hauvuki. Sio kwamba mimi siwezi kufanya, no. Sio kwamba mimi siwezi kufanya. Na ndio maana unaposoma kwenye kile kitabu cha Isaya sura ile ya 50. Isaya ile sura ya 50. Isaya ile sura ya 50, ule mstari wa pili. Unaona maandiko yanasema hivi. Isaya sura ya 50 na ule mstari wa pili anasema hivi: basi nilipokuja mbona hapakuwa na mtu? Mungu ndo anauliza swali. Basi nilipokuja mbona hapakuwa na mtu? Kwa hiyo kuna wakati Mungu huwa anakuja kwako. Kuna wakati Mungu huwa anakusemesha. Swali la pili, nilipoita mbona hapakuwa na mtu aliyenijibu? Kwa hiyo kuna wakati Mungu huwa anaita. Kwa hiyo kuna wakati Mungu anakuja. Kuna wakati Mungu anafanya nini? Anaita. Nilipoita mbona hapakuwa na mtu aliyenijibu? Je, mkono wangu ni mfupi hata usiweze kukomboa? Ndio swali unaloulizwa. Je, mkono wangu ni mfupi hata usiweze kufanya nini? Kukomboa. Au je, mimi sina nguvu za kuponya? Mambo mawili Mungu anauliza. Jambo la kwanza Mungu anauliza, mkono wangu ni mfupi kwamba hauwezi kukutoa wewe kwenye shida. Mkono wangu ni mfupi kwamba hauwezi kutawanya hilo giza. Mkono wangu ni mfupi kwamba hauwezi kukutoa wewe kwenye hayo matatizo. Au je, mimi sina nguvu za kuponya? Ndio maswali Mungu anayouliza. Lakini anasema nilikuja, niliita. Kwa hiyo wakati anakuja alikuwa anataka kuhakikisha kilichokuwa kinakuzuia kinaondoka. Wakati anaita alikuwa anataka kuhakikisha kilichokuwa kinakuzuia kinaondoka. Maana yake alihitaji kukusemesha, mwanangu, hiki ndicho kinachokuzuia, hiki ndicho kinachokuzuia, hiki ndicho kinachokuzuia. Ngoja nikueleze kitu. Kwa nini watu huwa wanaenda kwa manabii? Mtu anaenda kwa nabii ili nabii amuelezee sababu ya matatizo yake. Tunaenda sawa? Bwana asifiwe. Kwa mtu anasema, mtu anaenda kwa nabii, anamwambia nabii, naomba uniambie sababu ya matatizo nilionayo. Nabii, naomba uniambie kwa nini sivuki hapa. Ukisikia mtu anasema nitolee unabii, wale wanaofuatiliaga kwenye mitandao, mtu anaenda kwa nabii anaanguka pale anasema prophesize, prophesize man of God. Okay, unafikiri huo unabii anautaka wa nini? Kitu kile kile nabii ambacho anaweza kukifanya hapo ndio kitu hicho hicho wewe unaweza kukitafuta kwa Mungu. Kama unataka Mungu akuambie tatizo liko wapi, sing'ang'ana na Mungu hata siku 7, funga na kuomba. Mungu, fungua masikio yangu ya rohoni, fungua macho yangu ya rohoni, nione nini ni tatizo. Lakini kwa sababu watu hawataki kuhangaika, yuko tayari kwenda Nigeria. Halo, Bwana asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Mtu hataki kufanya nini? Mtu hataki kuhangaika.
Yuko tayari kutoka hapa anaenda. Mimi namshukuru Mungu, nimekutana na watu wengi sana ambao nimekutana nao kwenye huduma mbalimbali. Anakwambia kabisa, nilienda Nigeria, nilienda mpaka kwa TB Joshua. Ananieleza. Nikamwambia ehe, baada ya hapo nasema hakuna kitu kilichotokea. Na ulionana naye? Wengine ananiambia hata sikuonana naye. Mwingine unamuuliza ulionana naye? Sasa nilionana naye lakini hakuniambia chochote. Angalia gharama aliyoitumia kusafiri, angeweza kuitumia kutafuta uso wa Mungu. Kwa sababu tunaposoma kwenye maandiko tunaona wazi kabisa. Sasa mimi sisemi usiende, kama unaona mpango wa kwenda na Roho Mtakatifu amekwambia nenda, mimi si usije kwa sababu mtumishi amenizuia. Mimi sikuzuii kwenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini mimi ninachotaka nikuonyeshe ni kitu gani? Unaweza ukaamua kuingia gharama. Unaweza ukaamua kuingia gharama ya kumuuliza Mungu. Maana Biblia imesema hivi, anitafutae kwa bidii atafanya nini? Ataniona. Ameahidi kabisa. Amesema anitafutae kwa bidii. Maana yake kuna baadhi ya vitu havipatikani kirahisi rahisi. Kuna baadhi ya vitu havitokei kirahisi rahisi. Kuna vitu havitokei kirahisi rahisi. Ndio maana akasema anitafutae kwa bidii ataniona, ataniona. Uhakika ambao Mungu ameutoa ni kwamba utamuona. Haleluya. Hakuna ambaye anamtafuta kwa bidii asifanye nini? Asimuone. Hakuna anayemtafuta kwa bidii asimuone. Mimi nimejifunza kwa Bwana. Nimejifunza kwa Bwana. Wakati mwingine mkituona watumishi tumesimama kwenye madhabahu tunafundisha, huwa mnafikiri sisi hatukutani na mambo magumu. Lakini kuna wakati sisi tunakutana na mambo magumu ili wewe ukija kwangu nielewe unachokipitia. Kuna wakati tunakutana nayo. Kuna wakati tunakutana na uchungu usiokuwa kawaida. Mpaka kuna wakati niliwahi kumuuliza Mungu swali, kwa nini umeruhusu nimepitia kitu kigumu namna hii? Mungu akaniambia kwa sababu wewe ni shamba la darasa. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe ni teaching aid. Wale walimu wanaelewa. Kwa hiyo kuna mtu anakuja kwako, anasema mtumishi, wewe hujui tu ninachokipitia. Wewe hujui tu ninachokipitia. Unamuuliza ni kitu gani? Anakueleza, sema wewe nyamaza, hicho nishapitia zamani kabisa. Hicho ninakielewa kabisa. Mtumishi, kitu inawezekana. Unamwambia Mungu wetu anaweza kufanya hata sasa. Anaweza kufanya hata sasa. Huo mlango unaweza kufunguka hata sasa. Kwa nini? Kwa sababu hata kwangu ulifunguka. Jina la Yesu libarikiwe sana. Hata mimi niliwahi kulia namna hiyo na Bwana akanifuta machozi. Hata mimi kuna wakati niliwahi kukesha kwa maumivu na uchungu, nikimuuliza Mungu kwa nini, kwa nini, kwa nini, kwa nini? Kwa hiyo kuna wakati mwingine Mungu anatupitisha hata sisi. Ili mtu anapokuja kwako, anapokueleza jambo lake, unalielewa kuliko yeye anavyolielezea. Kuna mtu mmoja akaniuliza, mtumishi, hivi unaelewa lakini ninachokwambia? Nikamwambia hata ungeishia hapo hapo. Hata ungeishia hapo hapo. Mungu wetu ni Mungu aliye hai na anaweza kukusaidia. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Kwa kuna wakati unaenda mbele za uso wa Mungu, unamuuliza Mungu maswali yote ulionayo kichwani. Kwa nini? Unatafuta kujua kwa nini Mungu umeruhusu hiki kitu. Kwa nini Mungu umeruhusu hiki kitu? Na saa hiyo unachokihitaji wewe ni kutoka hapo. Lakini Mungu anakuambia nataka nikufundishe kwanza, ili unapotoka usirudi tena huko. Ili unapotoka usirudi tena huko. Kuna wakati unamuuliza Mungu maswali, Mungu kwa nini nakutana na hiki kitu? Mungu anakuambia unakutana na hicho kitu kwa sababu kuna kitu cha kujifunza hapa. Usipojifunza kesho utarudi huku. Usipojifunza kesho utarudi huku. Na mimi sitaki ukitoka hapa urudi huku. Ukishavuka darasa hakuna kurudia tena. Maandiko yanasema mateso hayatainuka mara ya ngapi? Ukiona yanainuka tena manake wewe hilo darasa uliruka. Halo. Bwana Yesu asifiwe sana. Maandiko yanasema mateso hayatafanya Tainuka mara ya pili. Sasa fuatilia. Kitu kile kile kinarudia. Ulisema kimeisha, kinarudi tena. Ulisema kimeisha, kinarudi tena. Unaelewa maana yake? Maana yake hamkung'oa mizizi ya hilo tatizo. Hamkung'oa mizizi ya hilo tatizo. Maana yake mlikata juu juu. Mlikata juu. Na ndio maana kuna wakati unatakiwa ung'ang'ane na Mungu, kuna wakati unatakiwa ung'ang'ane na Mungu. Mungu akuonyeshe mizizi ya hilo tatizo iko wapi. Mizizi ya hilo tatizo liko wapi? Na ndio maana Mungu hakuleta mvua kwa Daudi. Alileta sababu ya kwa nini mvua haifanyi nini? Hainyeshi. Ili Daudi ashughulike na sababu. Ashughulike na sababu. Kama Mungu angeleta mvua, mateso yangeweza kuinuka mara ya pili. Maana ingeweza kunyesha, alafu malalamiko yangerudi tena mbele za Mungu. Na ndio maana wale wanaofuatiliaga kesi za mahakamani wanajua mahakamani kuna kitu kinaitwa kukata. Hicho kitu hata kwenye ulimwengu wa roho kipo. Mungu anaweza akakufungulia mlango, alafu nguvu za giza zikaenda kukata rufaa. Zikaenda kukata rufaa. Kwamba Mungu umemfunguliaje huu mlango? Na sisi tuna uhalali naye. Halo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ngoja nikuonyeshe mfano kwenye Biblia. Yesu alipokutana na yule Mgerasi, mnakumbuka alipokutana na yule Mgerasi? Biblia inasema yule Mgerasi alikuwa na mapepo, jeshi zima liko huko ndani. Lakini limekaa huko ndani sio kwa sababu linamuonea. Linao uhalali wa kukaa huko. Na alikuwa linamshurutisha yule ndugu kukaa makaburini, kujikatakata kwa mawe. Yule ndugu alikuwa anatakiwa muda wote anamwagika damu tu. Muda wote analala tu kwenye makaburi. Kwa nini? Kwa sababu ndani yake kuna jeshi zima lina uhalali naye. Lina uhalali naye. Kwa hiyo kwenye kesi kama hiyo, sio tu kusema katika jina la Yesu pepo toka. Lazima kwanza ushughulike na nini? Na uhalali uliopo. Funga hiyo milango yote. Ngoa hiyo mizizi iliyoko huko ndani. Sasa angalia, akakutana na Yesu. Alipokutana na Yesu, unaposoma kwenye Injili tofauti tofauti, yule mtu mwenye pepo alimfuata Yesu, anataka kudili naye. Anataka kudili naye. Alafu alipofika mbele za Yesu akagundua nguvu zake hazitoshi. Za Yesu ni kubwa zaidi. Nataka uone sentensi ambayo yale mapepo yalimwambia Yesu. Walimwambia hivi, tuna nini na wewe? Tuna shida gani na wewe? Yesu mwana wa Mungu uliye hai. Tuna nini na wewe? Mbona unatuingilia kwenye anga zetu? Mbona unakuja kwenye maeneo ya kujidai kwetu? Mbona sisi hatujakufuata huko kwako? Tuna shida gani na wewe? Tuna shida gani na wewe? Ukisoma injili nyingine unaona yale mapepo yalimwambia Yesu, tunakuapisha kwa jina la Mungu. Unaelewa maana yake? Tunakuapisha kwa jina la Mungu maana yake tunakukatia rufaa. Kuna kitu unataka kufanya ambacho hakiko sawa. Ukisoma kwenye injili nyingine yalimwambia Yesu, usituangamize kabla ya muda wetu. Maana yake sisi humu ndani tuko kwa time. Humu ndani tuko kwa time. We have a very specific time ya kumtesa huyu mtu. Tuna maagano naye, tuna mapatano naye. Mzee, kama unataka kumsaidia, subiri huo muda ufanye nini? Bwana asifiwe. Sasa wengi huwa tunasoma tu maandiko lakini hatufuatiliagi nini kiko kule ndani. Kwa hiyo yale mapepo yana uhalali na huyu mtu mpaka yanafika mahali yanamkatia Yesu rufaa. Lile neno tunakuapisha kwa jina la Mungu, maana yake tunakukatia rufaa. Kuna kitu unataka kufanya. Kuna kitu unataka kufanya. Na umegundua sisi hatuna nguvu kama zako. Kuna namna wewe unataka kutuondoa hapa. Usitufanyie hivyo, unatuonea. Bwana asifiwe. Na wale ambao tumekemea kemea mapepo tunaelewa. Kuna wakati unapokemea pepo linalalamika, unanionea tu. Unanionea tu. Huyu mtu mama yake sisi ndio alitukabidhi.
Unatuonea tu. Unatuonea tu. Sisi huyu mtu tuna maagano naye, tuna mapatano naye. Kwa sababu yanakuwa yana uhalali wa kukaa kule. Yalipogundua kila yanavyojaribu kutafuta uhalali wa kuendelea kukaa kule, hayaoni tena kama huo uhalali unaendelea. Wanajaribu kukata rufaa, hawaoni kama hiyo rufaa inachukuliwa hatua. Wakajitengenezea adhabu chapu, wakasema basi isiwe tabu, usituamuru kwenda shimoni, maana tumegundua kila tunachofanya hakiwezekani. Usituamuru kwenda gizani, usiturudishe kuzimu, turuhusu tuwaingie wale. Bahati nzuri kulikuwa kuna kundi la nguruwe pale linapita, wakasema kuliko twende kuzimu bora tuingie kwenye nguruwe, ila tu kitu ulichotufanyia sio sawa. Umekuja kutuhukumu kabla ya nini? Ya wakati wetu. Umetufanyia kitu ambacho sio sawa. Sisi huyu mtu tuna kitu naye, huyu mtu tuna uhalali naye, huyu mtu sisi tuna jambo naye. Nini nilichokuwa nataka ukione? Nitaka uone jinsi ambavyo kuna watu unakuta giza analolipitia, ugumu anaopitia, changamoto anazozipitia, zile roho za giza zina uhalali kabisa. Zina uhalali kabisa. Na huo uhalali ulipatikana wapi? Ulipatikanaje? Ndio hicho kitu ambacho wakati mwingine utakapoutafuta uso wa Mungu, Mungu atakusemesha. Bwana asifiwe. Jina la Yesu libarikiwe. Lakini haina maana kwamba Mungu hawezi kufanya anavyotaka. Mungu anaweza kufanya anavyotaka. Ila sisi tunapokuja kwenye uso wa Mungu, sisi tunapokuja kwenye madhabahu, Bwana anapotupa neema ya namna hii ya kujifunza, anapotupa neema ya namna hii ya kusogea mbele zake, ni kwa sababu Mungu anataka kupanua uwezo wetu wa uelewa na wa ufahamu. Kuna baadhi ya vitu utakapong'ang'ana navyo mbele za uso wa Mungu, unang'ang'ana nacho unaona hakitokei, unang'ang'ana nacho unaona hakitokei. Kautafute uso wa Bwana, muulize Mungu, kwa nini sivuki hapa? Kwa nini sivuki hapa? Kama Roho Mtakatifu atakuongoza kufunga na kuomba, funga na kuomba. Kama Roho Mtakatifu atakwambia ni maombi ya siku 7, omba siku 7. Kama Roho Mtakatifu atakwambia ni maombi ya siku 21, ni siku 21. Juzi tulikuwa Morogoro kabla hatujaja hapa. Kaja binti mmoja akanieleza mambo aliyonieleza. Sasa anataka tuombe. Roho Mtakatifu akaniambia, mwambie akatubu siku 3. Nikamwambia binti, Roho Mtakatifu ananiambia uende ukatubu siku ngapi? Siku 3. Kafanye maombi ya toba, kafanye maombi ya toba, kafanye maombi ya toba. Kishamaliza maombi ya toba uje. Akaanza kulia. Nikamwambia kwa nini unalia? Akaniambia nimemkosea Mungu sana. Nikamwambia ndio maana amekwambia ukatubu. Kwa hiyo nenda ukatubu. Nenda ukatubu. Na ukishatubu siku 3 urudi. Tutaomba kwa ajili ya tatizo linalokupelekesha, linalokusumbua. Tutaomba kwa ajili ya kitu kinachokuzuia. Kwa hiyo akaenda siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu. Aliporudi sikuliona lile giza alilokuja nalo. Nikaona amekuja na nuru. Maana Roho Mtakatifu akanisaidia kujua tatizo lililokuwepo limeondoka. Lakini lilikuwa linashikiliwa na nini? Lilikuwa linashikiliwa na dhambi iliyokuwa inamtesa, dhambi iliyokuwa inamsumbua. Kwa hiyo kulikuwa kuna mashtaka yamesimama hivi mbele yake. Na yeye sasa anaona ni giza tupu, haoni akitoboa, haoni akienda hatua. Kila kitu kakikatia tamaa. Anaona kama ni anatakiwa kujiua. Nikamwambia hapana, iko neema ya kukuvusha. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Yesu libarikiwe. Kwa hiyo Mungu alichotaka tukione jioni ya leo, kuna giza linasababishwa tu na uhalali ambao ibilisi amefanya nini? Ameupata. Au vitu ambavyo vimewahi kutokea. Wengine giza lao linasababishwa na laana. Wengine giza lao linasababisha na yeye kukosana na baba yake, kukosana na Mungu wake. Kwa hiyo Mungu anaamua kufanya nini? Anaamua kunyamaza tu. Anaamua kunyamaza tu. Kwenye maandiko tunaona kabisa alipoingia Yezebeli kule Israeli, akaolewa na mfalme Ahabu. Wale wanaofuatilia maandiko wanajua Alijenga madhabahu ya Baali wapi? Israeli. Si mnakumbuka? Kwa hiyo madhabahu ya Baali imejengwa wapi? Israeli. Kwa hiyo haabudiwi tena Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo, isipokuwa Mungu wa nani? Mungu wa mke wa mfalme. Mungu wa mke wa mfalme anaitwa nani? Anaitwa Baali. Malkia anaitwa nani? Anaitwa Yezebeli. Katengeneza na manabii wanaotakiwa kumhudumia Mungu wake. Na walikuwa wengi kweli kweli. Na kwa sababu ni ibada zinazoongozwa na malkia, first lady, usije ukafikiri zinakuwa ibada za kitoto. Ukifika hapo unakutana na manabii wa Baali wamejaa. Wanamtukuza Baali, wanamwabudu Baali, wanampa sifa, wanamuinua, na kuna limadhabahu limetengenezwa hapo. Na wengine wakianza kuona Baali anaabudiwa, na wenyewe wanaanza kujiunga naye. Mungu akakasirika. Mungu akakasirika. Tunaofuatilia maandiko tunajua Mungu alinyamaza kwa muda wa miaka 3.5. Ilikuwa ni giza. Ilikuwa ni giza. Hakuna kuisikia sauti ya Mungu, hakuna kuona wepesi, hakuna kuona upenyo, vitu havitokei, na mvua ikakata. Miaka 3.5. Miaka 3.5. Mpaka Eliya anasema tutahangaika namna hii mpaka lini? Ahabu, ikiwa Jehova ni Mungu tumfuate yeye. Ikiwa Baali ni Mungu tumfuate yeye. Tumalize huu mgogoro, watu wanateseka. Watu wanateseka. Tumalize huu mgogoro, watu warudishiwe sauti ya Mungu. Kama Baali ni Mungu, wote tuhamie upande wa nani? Kama Baali yeye ndiye Mungu, wote tuhamie upande wake. Lakini kama Jehova ni Mungu, wote tuhamie upande wa nani? Wa Jehova. Kwa hiyo ikabidi waingie maagano, waingie makubaliano. Wakasema sasa tunafanyaje? Wakasema sasa tujenge madhabahu mbili. Tujenge madhabahu ya Baali, tujenge na madhabahu ya Mungu aliye hai. Alafu atakayejibu kwa moto na awe ndiye Mungu. Manabii wa Baali waliposikia hiyo sentensi wakasema afadhali. Wakasema afadhali. Maana tunataka tutawale kila mahali. Afadhali. Hawakujua kwamba Baali hataruhusiwa kufanya kitu chochote siku hiyo. Hiyo hawakujua. Walifikiri Baali atashusha moto kama siku nyingine, kwa sababu Baali kuna wakati alikuwa anashusha nini? Kuna wakati alikuwa anashusha moto. Kwa hiyo hao watu wanaposema maneno haya ni mazuri, wanafikiri kwamba Baali atafanikiwa kushusha moto. Siku hiyo Baali hakutokea. Walihangaika naye asubuhi mpaka jioni, kwani anatokea? Kwa nini? Kwa sababu mahali popote ambapo Jehova yupo, miungu haiwezi kusogelea. Roho za giza haziwezi kupata nafasi. Mahali popote ambapo Mungu amesimama, Mungu anashindana, hakuna roho inaweza ikashindana. Wale jamaa hawakuelewa, waliona Baali amewasaliti. Na ni kweli aliwasaliti, maana hawezi kusogea pale. Hawezi kusogea. Eliya aliposema, na ijulikane leo ya kwamba wewe ni Mungu na kwamba nimefanya mambo yote kwa jina lako, moto ukashuka. Jina la Yesu libarikiwe sana. Na unaona kilichofuata ni kuchinja manabii wote wa Baali. Maana yake walikuwa wanaangusha kile kilichokuwa kinazuia sauti ya Mungu isiendelee kuwepo. Na kuanzia hapo unaona sauti ya Mungu ikarudi. Kuanzia hapo unaona nuru ikarudi. Kuanzia hapo taa ikaanza kuwaka tena. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Chochote kilichozuia taa yako, Bwana Yesu akaingilie kati tena. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Wiki hii Bwana akakuokoe. Mwezi huu Bwana akakuonekanie. Mwaka huu Bwana akakuonekanie. Hautakuwa mwaka kama miaka mingine, kwa sababu sauti ya Bwana inarudi kwenye maisha yako. Taa yako Bwana anaenda kuiwasha tena. Kibali chako Bwana anaenda kukirejesha tena. Sikia sauti ya Bwana. Bwana ameniambia ninaenda kuwasha taa zao tena. Ninarudisha nuru yao tena. Ninarudisha furaha yao tena. Mateso hayatainuka mara ya pili.
Kama utaisikia sauti ya Bwana na kufanya kitu anachokuelekeza, nataka nikuhakikishie hautakuwa kama jinsi ulivyokuwa katika jina la Yesu. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Kwa maombi tulionayo leo mbele za Mungu, Mungu, kama kuna uhalali wowote wa adui, damu yako iingilie kati. Kwa hiyo kama utatubu, utatubu mbele za Mungu. Kama utaomba rehema, utaomba rehema mbele za uso wa Mungu. Kama utamwambia Mungu ninahitaji maelekezo, utamwambia Mungu ninahitaji maelekezo. Lakini mwisho wa siku tunachotaka ni nini? Mungu akuvushe. Mungu akupeleke ng'ambo ya pili. Mungu akutoe mahali ulipo stuck. Mungu akutoe mahali ulipozuiwa, mahali ulipokwama. Anakutoaje? Yeye ndo anajua. Lakini kama kuna uhalali wowote wa adui, uachie maisha yako. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Wangapi tumeelewana watu wa Mungu? Haleluya, haleluya. Ninaomba usimame mahali ulipo. Simama tu mahali ulipo. Tutaenda mbele za Mungu wetu. Unaweza ukaandaa sadaka yako ambayo Bwana amekupa kwa ajili ya ibada hii. Lakini pale nje nikutie moyo kupata nakala za vitabu ambavyo vipo. Kuna nakala 5 tofauti ya vitabu ziko pale nje. Kuna nakala ya kitabu cha uongozi wa Roho Mtakatifu. Kuna nakala ya kitabu cha nguvu ya maono. Kuna nakala ya kitabu cha nguvu ya maamuzi. Kuna nakala ya kitabu cha ukombozi wa fikra. Hivi ni vitabu ambavyo vitakusaidia kuendelea kufuatilia mambo kadha wa kadha ambayo Mungu anakusemesha. Ambayo Mungu anakusemesha. Mungu akaiwashe taa yako tena katika jina la Yesu. Sawasawa na kile kitu ambacho Daudi alikuwa anakiomba mbele za Bwana. Alikuwa anatafuta Mungu awashe tena taa yake. Alisema, kwa kuwa wewe unaiwasha taa yangu, Bwana Mungu wangu aniangazia giza langu. Mungu akaiwashe taa tena. Popote ilipozimika akaiwashe tena. Akaiwashe tena. Jina la Bwana wetu Yesu libarikiwe. Kwa hiyo tutamwabudu Mungu kidogo, alafu tutaingia kwenye haya maombi ambayo Bwana ametupa kuyaomba.
Tunapoomba anasikia, anajibu. Tunapoomba asikia maombi yetu. Tunapoomba, tunapoomba asikia, anajibu. Tunapoomba asikia maombi yetu. Tunapoomba, tunapoomba asikia, anajibu. Tunapoomba asikia maombi yetu. Yupo Mungu, yupo Mungu mbinguni, asikiaye maombi yetu. Yupo Mungu, yupo Mungu mbinguni, asikiaye maombi yetu. Tunapoomba, tunapoomba asikia, anajibu. Tunapoomba asikia maombi yetu. Tunapoomba, tunapoomba Yesu asikia, anajibu. Yesu, tunapoomba asikia maombi yetu.
Kumbuka siku ya kesho tulisema itakuwa ni maalum kidogo. Tawai kidogo siku ya kesho. Kwa hiyo tutakuwa na maombi kabla na baada. Nilisema nikukumbushe hilo, lakini pia umtie moyo na mtu mwingine kwa ajili ya maombi yale ambayo tutakuwa nayo kwa ajili ya siku ya kesho. Tunaenda kuita damu ya Yesu kunena mema kwa ajili yetu. Tunaita damu ya Yesu inene mema. Damu ya Yesu inene mema. Damu ya Yesu inene mema. Nyanyua mkono wako kwa Bwana. Funika macho yako. Sema Bwana Yesu. Sema kwa kumaanisha, Bwana Yesu, ninakuja mbele zako jioni ya leo, ninaomba damu yako, damu yako Inayoongea, damu yako inayotetea, damu yako inayoweza kusimama kama mwanasheria wangu, ikanitetea, ikanitetea, ikanitetea. Ninaita hiyo damu yako, ninaita hiyo damu yako, ninaita hiyo damu yako initetee jioni ya leo. Ninaita hiyo damu yako inene, izungumze yaliyo mema kwa ajili yangu, kwa ajili ya afya yangu, kwa ajili ya uchumi wangu, kwa ajili ya nyumba yangu. Damu yako Yesu inene mema. Damu yako Yesu iondoe mashtaka. Damu yako Yesu iondoe uhalali. Damu yako Yesu ifute sababu za mimi kuonewa, za mimi kushikiliwa. Damu yako Yesu iondoe sababu za mimi kuteswa, za mimi kuonewa, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kila uhalali ambao shetani ameupata juu ya maisha yangu leo ninauondoa kwa damu yako Yesu, kwa damu yako Yesu, kwa damu yako Yesu. Huo uhalali, hayo mashtaka, hayo madeni ninayodaiwa leo ninalipa. Damu yako Yesu, kila deni ninalodaiwa juu ya familia yangu, juu ya watoto wangu, juu ya uchumi wangu, juu ya uzao wangu, kila deni ninalodaiwa leo ninalipa, leo ninalipa, leo ninalipa. Damu yako Yesu, damu yako Yesu, damu yako Yesu, damu yako Yesu. Naachilia damu yako, naachilia damu yako, naachilia damu yako, naachilia damu yako inene mema, initetee, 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 initetee. Roho za giza, achia jina langu, achia mwili wangu, achia familia yangu, achia kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Endelea kuachilia damu ya Yesu, endelea kung'ang'ana na hiyo damu, endelea kung'ang'ana na hiyo damu. Kila uhalali, kila uhalali, kila uhalali ambao adui ameupata kufunga mikono yako, kila uhalali ambao adui ameupata kuzuia kibali chako, kila uhalali ambao adui ameupata kufunga milango yako, kila uhalali ambao adui ameupata kuzuia hatua zako, kila uhalali ambao adui ameupata kutandaza giza kwenye eneo la kazi. Oh, leo tunaachilia hiyo damu, hiyo damu ya msalaba, hiyo damu ya mwana kondoo, hiyo damu ya msalaba. Ndio, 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 ndio. Damu ya Yesu ipite, ipite kwenye afya, ipite inene mema, inene mema kwa ajili ya watoto, ipite inene mema kwa ajili ya mume, ipite inene mema kwa ajili ya mke. Hiyo damu ya msalaba ipite, inene mema, inene mema kwa ajili ya jina lako ambalo limezuiwa, ambalo limeshikiliwa. Hiyo damu ya Yesu ipite, inene mema kwa ajili ya hatima yako ambayo imekamatwa na madhabahu za giza. Hiyo damu ya Yesu ipite, ipite leo, ipite leo, isimame kama mwanasheria, ikutetee, ikutetee kwenye hiyo mahakama, ikutetee kwenye hiyo mahakama. Randa rabakorebo saka. Baba, kila zuio la kimahakama ambalo limesimamishwa na madhabahu za giza, hiyo hati ya mashtaka ambayo imesogezwa ili kumzuia asione upenyo, asivuke, asiwe na hatua, hiyo hati iliyopelekwa ya kuzuia kibali chake, kuzuia mafanikio, kuzuia asionekane, kuzuia asistawi. Oh, tunaachilia hiyo damu, hiyo damu, tunaachilia hiyo damu, tunaachilia hiyo damu. Ndio, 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 ndio.
Peleka damu ya Yesu kwenye eneo ambalo unajua lina mashtaka. Peleka damu ya msalaba, peleka damu ya mwana kondoo. Baba, kila deni analodaiwa, kila deni analodaiwa tunalipa leo, tunalipa leo, tunalipa leo, tunalipa leo, tunalipa leo, tunalipa leo. Ndio, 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 ndio. Ninalipa hiyo damu ya Yesu juu ya binti huyu, ninalipa hiyo damu ya Yesu juu ya kijana huyu, hiyo damu ya msalaba, hiyo damu ya mwana kondoo. Nyie roho za giza mliomkatia rufaa, nyie mapepo mnaofikiri mna uhalali, leo tunamimina hiyo damu ya Yesu, tunaachilia hiyo damu ya Yesu. Hiyo damu ya Yesu iachie, iachie, iachie hivyo vifungo, iachie hayo maagano. Hiyo damu ya Yesu imtoe kwenye hilo shimo, imtoe kwenye hayo mateso. Lando rebo sekerende rebo saka. Endelea, endelea, endelea. Hiyo damu inapita, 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 inapita. Ndio, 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 ndio. Hayo mateso yaliyoko kwenye huu mwili katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, hayo mateso yaliyosimama, oh, ninayafuta kwa damu ya msalaba, ninayafuta kwa damu ya msalaba. Pepo, roho za giza, achia, achia, achia. Nyie mamlaka za kuzimu, achia mwili wake, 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 achia ufahamu, achia akili, achia mawazo, achia kwa jina la Yesu. Lepo sekerende rebo saka. Endelea kuitiisha hiyo damu, hiyo damu, hiyo damu, hiyo damu inapita, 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 inapita.
Kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Endelea kumshukuru Mungu, endelea kumtukuza Mungu. Ita damu ya Yesu, ita damu ya Yesu, liitie jina la Yesu, ita damu ya Yesu. Aondolee kila udhaifu, aondolee kila mateso, aondoe kila maagano yaliyokushikilia kwa moto na kwa damu ya Yesu. Itia damu ya Yesu, ita damu ya Yesu, ndiyo iwezayo kukuokoa, ndiyo iwezayo kukuponya kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu. Tunaita moto, tunaita moto, moto wa Yesu, moto wa Yesu, moto wa Yesu, moto wa Yesu, kila kona. Itia jina la Yesu nyumbani kwako, itia damu ya Yesu kazini kwako, itia damu ya Yesu mashughuli yako yote, yaitie damu ya Yesu mahangaiko yako yote kwa jina la Yesu. Kila udhaifu ulio katika mwili wako, ulio katika maisha yako, damu ya Yesu inatosha. Katika jina la Yesu, kila kifungo kilichokushikilia tunakiondoa, tunakiondoa kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Kila udhaifu na kila mateso, kila maagano yaliyokushikilia kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, tunaita damu ya Yesu, tunaita damu ya Yesu. Damu ya Yesu inene mema, damu ya Yesu inene mema, damu ya Yesu inene mema, inene mema kwako, inene mema kwa kila mmoja kwa jina la Yesu. Itaweza, ita mamlaka, ita nguvu, itaweza, itaweza, ita uongozo wa Roho Mtakatifu. Damu ya Yesu. Mungu kakutane nasi, kutana na mahitaji yetu, kutana na uweza, kutana na hitaji letu, utujibu sasa na mapenzi yako. Iko jina la Yesu liokoalo, iko jina la Yesu liokoalo. Liite hilo jina la Yesu, liendelee kukulinda, liendelee kukutunza, liendelee kukuongoza. Iko neema katika madhabahu iwezayo kukuokoa na kukufungua vifungo vyote vilivyokushikilia. Jiweke huru kwa damu ya Yesu, maana aliahidi akatuambia, haki tuweka huru, tutakuwa huru kweli kweli. Hiti ya jina la Yesu, hiti ya jina la Yesu, mtu wa Mungu, hiti ya jina la Yesu, hiti ya jina la Yesu, hiti ya jina la Yesu. Liendelee kukulinda, liendelee kukuponya. Lipo jina la Yesu linaloponya, liko jina la Yesu linalolinda, lipo jina la Yesu linalookoa, lipo jina la Yesu linalotakasa, lipo jina la Yesu linalokushindia. Kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu tunakataa kila falme na mamlaka, kila maagano yanayoshikilia. Tunatiisha nguvu za giza na uchawi na ushirikina, roho zilizotukengeusha na kurudisha nyuma, tunazitisha kuzimu katika jina la Yesu. Tunavunja maagano yote, maagano yaliyofanywa yawe na mababu, yawe wakati ikiwepo, yawe zisiwepo. Kwa damu ya Yesu tunafuta hayo maagano. Futa kwa jina la Yesu, futa kila agano, kifute, futa lilifanyika ukiwepo, lilifanyika haupo, futa kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Tunang'oa kila falme na mamlaka ya nguvu za giza, kila falme na mamlaka yanayoshikilia mafanikio yetu tunang'oa, tunaharibu Kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Bwana Yesu anaweza kutuokoa na kutulinda. Ndio maana tunaita uweza, ndio maana tunaita mamlaka. Maana yeye peke yake ndio awezaye kutulinda. Yeye peke yake ndiye awezaye kutuponya. Iti ya jina la Yesu lituongoze, litulinde, litutunze, litupe amani, litupe faraja katika familia na katika nyumba yetu. Yuko Yesu awezaye kutenda makuu. Yuko Yesu awezaye kutenda mema. Iko damu ya Yesu inenao mema juu ya maisha yetu, juu ya maisha ya kila mmoja. Iti ya jina la Yesu, iti ya jina la Yesu, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Yesu tunakushukuru, mwenye enzi yote, mwenye mamlaka yote. Tunakushukuru Mungu wetu, tunakushukuru Baba yetu. Wewe usikie kuomba yetu kwetu, wewe ujibuye maombi yetu, wewe usikie kujibu kwetu. Neema yako Bwana iendelee kuwa nasi. Neema yako Bwana iendelee kutuongoza. Neema yako Yesu iendelee kututunza. Asante kwa ajili ya yote yaliyofanyika mahali hapa. Asante kwa ajili ya mtumishi wako. Asante kwa neno lako. Asante kwa ajili ya kila mmoja unaenda kujibu sawa na mapenzi yako. Mungu tujalie kila mmoja ukampe sawa na mapenzi yako. Wafungue, wakuone wewe, waone baraka zako, waone mkono wako wenye nguvu na wenye huruma. Na saa hii Bwana tunapoenda kukutolea, tunaomba neema yako iwe pamoja nasi. Wanatoa sadaka kwa ajili ya nafsi na mioyo yao ya toba. Wajalie Mungu kila mmoja ukambariki sasa na mapenzi na makusudi yako. Bariki kazi ya mikono yao, bariki pale wanapoenda kutoa. Mungu kakuwaongezee, waongezee, waongezeke Bwana. Bariki kazi zao, bariki familia zao, bariki nyumba zao. Zaidi sana tunaomba ulinzi kwa ajili ya afya yao kupitia sadaka wanaenda kukutolea. Mungu ujibu sawa sawa na mapenzi na makusudi yako. Pokea sifa na utukufu. Nasi Bwana tunarudisha sifa na utukufu, maana yote utatenda kwa ajili ya utukufu wako. Ni katika jina la Yesu tunaomba na kuamini, amen. Basi niwakaribishe Morning Glory kesho asubuhi na mapema. Inaanza saa 12 kamili mpaka saa 1. Tunawakaribisha na mtumishi wa Mungu anaendelea. Tuwakaribishe na wengine na wengine kwa ajili ya Morning Glory. Lakini pia kesho jioni semina inaendelea kama kawaida. Mungu awabariki. Tupokee baraka za Bwana, na baada ya baraka za Bwana tutamtolea Mungu sadaka zetu, kisha tutaenda nyumbani. Mungu akubariki na kukulinda. Mungu akuinulie uso wake na kukupa amani yake. Mungu akuinulie uso wake, akupe fadhili zake, katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.